Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa kwanza kabisa katika mechi ya kwanza ya nyumbani.
Wenzenu wanasema kwamba mmeshinda lakini hamjafurahi. Kwako wewe unasemaje?
Hapana, tumefurahi sana, tumefurahi sana kwa sababu tumepata pointi 3 na goli 1. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, ni ushindi mkubwa kwa sababu kuna wengine hawakupata huo ushindi.
Kiwango ukiangalia cha wachezaji kwa ujumla leo umeonaje?
Kiwango ni kizuri kwa sababu kosa kosa katika mpira ni vitu vya kawaida. Kiwango wameonyesha kiwango kizuri na timu bora imeshinda.
Watu wanasema kwamba kwa timu kama FC Bravos ni timu ambayo labda leo hii Simba mngeweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi, lakini pia hata kipindi cha kwanza tumeshuhudia mmekosa magoli mengi sana. Hii na wewe unaionaje?
Ukifunga goli 10 na ukifunga goli 1, ukifunga goli 2, pointi ni 3. Kwa hiyo sisi leo tumepata pointi 3 na goli 1. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, ni ushindi wa kujivunia.
Mechi inayofuata ni Algeria kule.
Ndio tutakuwepo.
Unaionaje?
Tutashinda tu Simba mwaka huu tuko vizuri. Tuko vizuri, tuna kikosi kipana, tuna kikosi kikubwa. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amewekeza zaidi. Kwa hiyo ni haki yetu kupata ushindi.
Hem, tuzungumze kuhusiana na hii jezi, imekuwa adimu sana.
Kwa sababu kitu kizuri chochote lazima kiwe adimu. Kitu kizuri chochote lazima kiwe adimu. Kitu kizuri chochote ni lazima kiwe adimu.
Na wewe unajisikiaje kuona bidhaa unaleta sokoni na mapokeo yake?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu mimi ni mtu wa fashion. Nimehudumu kwenye kazi ya fashion zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo mimi ni kawaida kuleta vitu vizuri kwa sababu my passion.